Wa hii bajeti basi ingegawanywa hii fedha ndogo tulionayo, kila kata angalau ikapata kidogo. Kuna baadhi ya kata kama Ruhanga hamna kabisa, Kablasha zima huwezi ukakuta chochote, Mwatenga hamna, yaani kuna vitu vingi.
Ya jamii, jinsia na watoto, naona bajeti yake ni ndogo tu, ina milioni 3.5, wakati kitengo hiki kimebeba mambo muhimu ya serikali hii ya awamu ya tano, ambapo wanataka wanawake, vijana na walemavu waweze kusaidika. Sasa hizi fedha, hiki kitengo kimetengewa eneo gani? Sioni fedha yake hapo. Asante mwenyekiti.
Nielezea hapo katibu wetu ni kwamba kwenye hii bajeti sisi tuliangalia katika kuisoma na kuichambua, ikaonekana si wenyewe katika kata zetu kuna kata zingine zina miradi zaidi ya zimezidi. Tukasema mimi sijui mwenyekiti, sijui nani ambaye tukipanga jambo hapa huwa likienda huko linarudi limetendwa, mimi sijui ni nani, kila siku wanauliza hivi. Tukasema tunaomba marekebisho, hawa wenzetu ambao hawana kabisa, kuna kata humu zina miradi zaidi ya 6, hebu wapewe ili na wao wanapokuwa wanaenda kwenye uchaguzi waweze kuzungumzia. Lakini mambo yamerudi ni yale yale. Mwenyekiti anazungumza, sijui katibu mwenyekiti anasema hii tumepata bajeti ni ndogo, sisi hatukatai. Ingawa sio wengine tunajua tu humu imeandikwa, lakini bajeti kubwa ni namba 1 ili kuwezesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ndio kila mtu ataipata kwenye kata.
Na ushirikiano wao katika baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sehemu. Utofauti wetu wa kisiasa hakuna mahali ambapo umezuia mambo ya maendeleo. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa umoja ambao wanaonyesha. Nimezungumzia kwamba ni kweli kuna kata ambazo hazikuwekwa humu. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipotengeneza hii bajeti tuliamua kwa wazi kiasi kwamba watu wa kamati nyingine ikawa kuona mapendekezo ya kamati nyingine. Sasa baada ya pale zile kamati zina mwenyekiti wake. Kwa hiyo mapendekezo yale yanapotoka pale mwenyekiti wanayachukua. Kwa hiyo kwenye kikao hichi hata yaona hayo, kwa sababu tutakaa kikao cha kupitia yale yatokanayo na kikao kile, ndipo ambapo yale yaliyokuwa zungumza ataelezwa kwamba yamejibiwa. Lakini akianza kusema kwamba kila tukipeleka tukitoa maagizo hayafanyiwi kazi na wapate mrejesho, siku zote kwenye vikao vyote vile tunayatokanayo na matokeo yatokanayo yamekuwa yakienda kwenye kamati husika.
Leseni kama mauzo yako yanazidi milioni 4, lakini kama yazidi milioni 4 kwa biashara yoyote unayofanya lazima uwe na kitambulisho. Kwa hiyo leo hii mimi natoa muda wa siku kama 10 kuishia tarehe 10 ya mwezi ujao, kila mmoja awe na kitambulisho. Baada ya hapo, kama alivyosema mkurugenzi, tutapita mlango kwa mlango, biashara kwa biashara, kila mtu lazima awe na kitambulisho.